Kuna mauti unaiona. Kuna wakati unajiona uko peke yako. Kuna wakati unajiona. Lakini uzuri hauko peke yako. Uko na Mungu aliye hai. Uko na Jehova aliye hai. Uko na Mungu wa karibu juu ya maisha yako. Yuko Jehova. Hauko peke yako, mwana wa Mungu. Nasema hauko peke yako. Hauko peke yako. Hauko peke yako. Hauko peke yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa unaweza ukajiona wewe ni mtu fulani. Unaweza ukajiona wewe ni mtu mnyonge kabisa. Unaweza ukajiona wewe hufai. Yaani kuna mahali mtu anaanza kujikataa mwenyewe, yani anajikataa. Kabla hajakataliwa, yeye anaanza kujikataa. Hivi ukijikataa wewe naye atakukubali? Lazima ujiamini. Jiamini bwana, unatembea hata kama hujala takula. Unajiamini maana unaona. Jamani, Yesu atusaidie sana watu wa Mungu. Watu wa Mungu, Yesu atusaidie. Watu wa Mungu, Yesu atusaidie. Anasema hivi. Anasema hivi, kanuni ya kwanza ya kuona. Kanuni ya kwanza ya kuona. Kanuni ya kwanza ya kuona, ili uweze kuona unatakiwa kuona hitaji. Jamani, Yesu asifiwe. Ona hitaji. Ukiona hitaji kwamba hapa kuna kitu kinatakiwa, hapa kuna jambo linatakiwa, hapa kanisani kuna kitu kimepungua, hapa kuna kitu kimepungua, unaanza kuona hitaji, unaanza kutaka. Sasa na mtu ambaye ana njaa anatafuta namna ili aweze kula ashibe. Yaani hivi tunavyoongea ibada ya pili sasa hii, watu wanakuwa wamekunywa chai na ugali, wengine wanashindilia. Ila yule aliyekuja asubuhi kama hawa na praise kutoka asubuhi, si mpo eh? Mmekunywa chai kweli? Wengine ndio. Nifikiri kumbe hamjanywa, kumbe mmekunywa. Ha? Kumbe mmeshiba. Okay. Jamani, Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ona kwanza hitaji. Anasema inawezekana kabisa ukawepo mahali fulani lakini usione hitaji la watu wa mahali pale. Mfano mzuri kwa Ezekieli, siku zote hakuona hitaji la taifa la Israeli, hakuona kwamba watu wanahitaji kitu gani. Unajua, lazima ili utoke eneo lazima uone, upige hatua kwamba hapa nataka kutoka hapa, nataka niende eneo fulani. Hapana, haya maisha siyataki, haya maisha mbona magumu siyataki. Yesu, naomba unisaidie, hii huduma nataka niende viwango vingine. Jamani, Yesu asifiwe sana. Lakini usipoona hitaji huwezi ukatoka kabisa. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Ezekieli hakuona hitaji, ndipo Mungu anamwambia unaona nini? Akampitisha kwenye lile bonde. Alipompitisha kwenye lile bonde, ndipo anaiona ile mifupa, anaiona ile mifupa, anaiona ile mifupa. Mungu akampitisha Ezekieli, akampitisha, pita Ezekieli, pita Ezekieli, pita Ezekieli, pita Ezekieli. Akaona ile mifupa sasa, akaona ile mifupa, akaanza kwamba itabirie, akaanza kutabiri. Alipoanza kutabiri, Biblia inasema ile mifupa ikaanza kusogeleana, ikaanza kusogeleana. Mifupa ambayo ilikuwa mikavu ikaanza kusogeleana. Oh, manake Mungu anao uwezo wa kubadilisha maisha yako. Mungu anao uwezo wa kugeuza maisha yako. Hata kama kuna watu walikuona mnyonge, oh, Mungu anakuona wewe sio wa kawaida, wewe.
Wewe sio wa kawaida, wewe sio wa kawaida, wewe sio wa kawaida. Da. Da. Jamani, Yesu atusaidie. Akaanza kutabiri juu ya mifupa mikavu. Biblia inasema hivi, kaanza hivi mstari ule wa 5, anasema Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Bwana, mimi ni Bwana Mungu mwenye nguvu. Sasa mbona unaanza kujikata, unajikatalia nini? Ona kwanza hitaji. Ndio maana watu hawaendi mbali kwa sababu hawajaona hitaji. Hawaona umuhimu wa kuomba, hawajaona uhitaji wa kuomba, hawajaona uhitaji wa kumtolea Mungu, hawajaona hitaji wa kumtumikia Mungu. Kwa nini? Kwa sababu yani yupo yupo tu. Unajua kuna wakati mwingine yupo yupo tu, yupo yupo. Yani hana, yani yupo yupo tu. Mungu atusaidie sana. Watu wa Mungu, Mungu atusaidie sana. Watu wa Mungu, Mungu atusaidie sana. Watu wa Jehova, Mungu atusaidie. Watu wa Mungu, Mungu atusaidie. Injili ya Luka 15. Injili ya Luka 15. 15. Kuna mtu amefika? Katibu, hebu soma.
15.
Luka 15 anzia mstari wa 11.
Mstari wa 11. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Alikuwa na wana wawili.
Yule mdogo akamwambia babaye.
Yule mdogo akamwambia babaye,
Baba, nipe sehemu ya mali
nipe sehemu ya mali Inayoniangukia.
inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake.
Akawagawia vitu vyake.
Hata baada ya siku nyingi.
Hata baada ya siku nyingi.
Sorry, hata baada ya siku si nyingi. Yule mdogo akakusanya vyote.
Akakusanya vyote.
Akasafiri kwenda nchi ya mbali.
Akasafiri kwenda nchi ya mbali.
Akatapanya mali zake huko.
Akatapanya mali zake huko.
Kwa maisha ya uasherati.
Kwa maisha ya uasherati.
Alipokuwa amekwisha kutumia vyote.
Alipokuwa amekwisha kutumia vyote,
njaa kuu iliingia
njaa kuu ikaingia kwenye ile nchi.
Yeye naye
Yeye naye akawa mhitaji.
Akaenda akashikamana
Akaenda akashikamana na mmoja wapo wa mwenyeji.
Naye alimpeleka shambani kwake
Naye alimpeleka shambani kwake
kulisha nguruwe.
Kulisha nguruwe.
Akawa akitamani kujishibisha,
Akawa anatamani kujishibisha
kwa maganda waliokula
kwa maganda waliokula nguruwe,
wala hapana mtu aliyempa
wala hapana mtu aliyempa kitu.
Alipozingatia moyoni mwake.
Hebu tulia kwanza, hapo niongea, alafu nitakwambia malizia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Yesu atusaidie kuona nini? Kuona hitaji. Ona hitaji kwanza. Biblia inasema huyu baba mmoja alikuwa na watoto hawa wawili wa kiume. Mdogo kihelehele kimemwingia. Baba, huenda kesho kaondoka. Nipe cha kwangu. Nipe. Jamaa vipi hii njemba? Hii njemba vipi? Nipe, nipe. Ah, okay, haina shida. Akampa, bwana, ya kwako sehemu yako hii, chukua. Akachukua. Alipokusanya vitu vyake vyote akasafiri. Ukiwa na hela sio unajidai, eh? Unatembea kama nini? Mtu fulani hivi. Sio nazo. Chochote unachotaka utakipata, sio nazo. Yaani hamna wa kukubabaisha, unazo. Ziko hapa. Zimejaa. Sasa akafika huko ugenini.
Akaanza kula bata, kama misemo ya saizi, akaanza kula bata, akala bata. Na wadada kwa sababu wanajuaga wakamshambulia, maana wanajua anazo. Alipokuwa anaendelea kuvitumia zile pesa zikaisha. Zilipoisha ikaingia njaa. Ilipoingia njaa, Biblia inasema na yeye mwenyewe akaanza kuwa mhitaji. Vimeisha. Alafu unajua ukiishiwa. Unajua ukiishiwa? Nakumbuka mimi wakati tunasoma shuleni, mkimuona mwanafunzi ambaye kwao kuna waweni anakujaga na hela ya vitumbua, mnamgombania ile kengele ikigonga, kenge, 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 mnamfuata, anaenda na yeye, anaenda. Ukipewa akinunua kitumbua, nikatie, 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 anakupa, anakupa na kukatia kidogo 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 kidogo. Yaani kala aliko, hata kama ni kidogo, yani akili za wanafunzi bwana. Yaani hata kama ni kidogo, utajua alinipaga na yeye jamani. Alafu mkimaliza tu hapa, mnamwacha. Jamani, Mungu atusaidie sana. Sasa huyu alipomaliza kutumia vyote kwa maisha ya ukahaba, kwa maisha ya uasherati, alichukua anayetaka, alifanya anavyotaka. Biblia inasema njaa ikaingia na yeye akawa mhitaji, akashikamana na mwenyeji, nisaidie baba, nisaidie yule. Na yeye baba naona alikuwa na huruma, bwana, kuna shamba, nimefuga nguruwe, unaweza kufanya kazi? Akasema ndio. Haya, twende. Ndio hapo naenda kwa mama mchungaji, amefuga nguruwe pale, napeleka nini kazi, ananipa, nalisha nguruwe. Biblia inasema chakula walichokuwa wanakula nguruwe. Wewe unakijuaga chakula wanachokulaga nguruwe? Maganda ya mapapai, mapapai. Saizi kuna pumba, ile pumba unampa. Alitamani kujishibisha kwa kile chakula ambacho walikula nguruwe. Biblia inasema sasa akaanza kuona hitaji. Unajua nazungumzia kuona hitaji. Wewe unaona kitu gani kwenye maisha yako? Kuna kitu ambacho unakihitaji kwenye maisha yako. Biblia inasema alipoona, alipozingatia moyoni mwake, akasema hivi mimi nakufaje, kufaje hapa? Kwa nini nife? Amekumbuka kwa baba kuna wafanyakazi wengi, kuna chakula cha kutosha. Hivi kwa nini sirudi kwa baba? Unajua akili imeanza kurudi, ameanza kuona kuhitaji. Kuna kitu kimeingia ndani ya maisha yako. Unajua kuna jambo likiingia ndani ya maisha yako, unaweza ukaanza kuona mbali sana. Unaanza kuona, Mungu naomba unisaidie ili jambo litokee kwenye maisha yangu, maana kuna kitu kimeingia. Akazingatia moyoni mwake, akasema jambo la kwanza, nitaenda kwa baba yangu, nitamwambia baba, nimekukosea, nimekukosea, sistahili kuitwa mwana wako tena. Unaona maneno hayo jamani, sio maneno ya polepole, ijapokuwa unaweza kuyaona ni ya kawaida, sio maneno ya polepole. Akasema nitaenda kwa baba yangu kuomba msamaha, kwamba ni kweli nimekutenda vibaya, nimekukasirisha, naomba uniite unifanye kama mmoja wa watumwa wako uliowaajiri baba, maana maisha nilionayo sio maisha salama. Sawa sana mwana wa Mungu aliyewepo mahali hapa, kama uko tofauti na mpango wa Mungu, kama uko tofauti na njia za Mungu, unahitaji hitaji kutoka kwa Mungu, unahitaji msaada kutoka kwa Jehova. Yeye ni Baba wa rehema, yeye ni Baba wa upendo, yeye ni Baba mwenye nguvu.
Anaweza kusamehe. Hayuko mwenye upendo kama Mungu wetu aliye hai. Hayupo, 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 hayupo. Unamkosea leo, unarudi, unaomba na kusamehe. Jamani, Mungu atusaidie sana. Basi ona hitaji, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ona hitaji. Kuna jambo Mungu analitaka kutoka kwako. Kuna kitu anakihitaji Jehova. Ona hitaji ndani ya nyumba ya Bwana, ona hitaji. Acha kwenda kwa mazoea. Amina. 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 Hebu tupongene mkono kama tuko pamoja. Alipotoka narudi kwa baba yake. Unajua baba ni wa huruma, hajuagi kubagua. Upendo wa baba ni wa ajabu. Huyu Mungu ni wa ajabu. Ana upendo ambao haufananishwi, ana upendo ambao haulinganishwi, ana upendo ambao hauwezi kuelezeka. Leza akakimbia akaenda kwa baba yake. Yule baba alipomwona mwanae angali mbali, akamkimbilia, akamwao, akamwagi, akamkumbatia, akambusu, akamwambia, mwanangu, najua ulikuwa umepotea. Yaani hapo kabla kijana hajazungumza, akampiga busu moja nzuri kuonyesha upendo. Kumbuka amechakaa. Mungu wetu kuna kitu anakihitaji kutoka kwenye maisha yako. Itika amina, mwana wa Mungu. Kuna jambo Mungu analihitaji kwenye maisha yako. Ona hitaji mbele za Bwana. Ili utoke kwenye hilo eneo lazima uone hitaji. Amen. Amen. Niko pointi ya pili, alafu tuende tukaombe. Pointi ya pili inasema kuwa na mahusiano sahihi na Mungu wako. Yaani jambo la kwanza naona hitaji, lakini jambo la pili kuwa na mahusiano sahihi na Mungu wako. Lazima uwe na mahusiano sahihi. Utakuwa uko lazi kufanya chochote kwa ajili ya Mungu aliye hai. Usipokuwa na mahusiano sahihi, huwezi kufanya chochote. Na ndio maana wewe utakuwa unakeleka kila siku. Wakisimama wazee wa kanisa, jamani michango, michango. Yaani wewe unakeleka. Kwa nini? Mahusiano yako na Mungu hayako sawa sawa. Kwa sababu mtu mwenye mahusiano sahihi na Mungu anaposikia jambo lolote analifurahia. Jamani amina, analifurahia. Ndio maana anasema wana amani nyingi ambao hawana la kuwakwaza. Wana amani nyingi. Sasa wewe ukisikia michango unakwazika. Ukisikia toa unakwazika. Ukisikia maombi unakwazika. Yaani wewe unakwazika, unakwazika, unakwazika. Ehe, sasa wewe utakwazika mpaka lini? Mpaka unaenda kaburini unakwazika. Yaani unakuzika unakwazika. Jamani Mungu atuhurumie. Watu wa Mungu, Mungu atuhurumie. Kanisa Bwana, amina. Anasema katika maisha yetu ni muhimu sana kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Mungu wetu ni Mungu wa mahusiano. Ndio maana wakati wa Adamu na Hawa aliwatembelea wakati wa jioni. Aliweza kuwatembelea kwenye mahusiano mazuri. Unatembelewa na yeye mwenyewe. Ukiwa mahali uko umetulia peke yako, anakuja anaanza kuongea na wewe. Anaongea na wewe. Anaongea na hivi hivi ukipata muda mzuri sasa, ukapata muda mzuri, ukakaa tu katika hali ya kutulia. Hivi unapokaa kwenye neno la Mungu umetulia, kuna vitu vinaanza kutembea kwenye akili zako. Yaani Mungu anakuletea vitu vizuri. Kwa nini? Kwa sababu yale mahusiano ulio nayo, ule ukaribu ulioweka na baba yako, ule ukaribu ulioweka na Mungu wako. Jamani Yesu asifiwe. Jamani Mungu atusaidie. Uweze ukaona vitu vinatokea kwenye maisha yako bila kuwa na uhusiano mzuri na Mungu wako. Uweze kaitika amina. Bado unanishangaa.
Hapo unapiga mahesabu, muda umeenda sana. Ni sawa, umeenda sana. Mara ya mwisho ulitoka lini? Saa ngapi kanisani? Kuja tu kanisani ni Jumapili. Afadhali hata wale waliofululiza kwenye semina. Yaani leo wewe ndo naangalia muda. Saa 7. Maliza bwana. Si twende, tuna mambo yetu. Mambo yako utayamaliza lini? Hayo mambo yako yataisha? Yataisha. Utaondoka duniani na mambo yako hayataisha. Huo ndio ukweli. Yaani uwezo ukaondoka duniani, utamkuta mtu aliyekuwa anakufa alikuwa na maono makubwa, anayaacha maono, amekufa. Alafu tunakwambia habari za Mungu halisi, sio mfu, sio aliyezeka. Mungu halisi wa kweli, mtawala, muumbaji, aliyekupa uzima wewe, aliyekupa akili wewe, aliyekupa kazi nzuri wewe, aliyekupa elimu nzuri wewe, huyo Mungu wa kuheshimiwa. Mungu atusaidie sana. Haya, nataka tuende tukajitabirie sasa sisi wenyewe. Hakuna wa kukutabiria, wewe mwenyewe. Amen. Amen. Amina. Ambaye unaandika hapo, andika Ezekieli 37:3 hadi 6. Lakini pia anasema changamoto iliyopo sasa ni kwamba mahusiano yako na Mungu yana afya kiasi gani? Haya mahusiano yako na Mungu yana afya kiasi gani? Yana afya kiasi gani? Ndio maana kwa sababu hayana afya, kila kitu wewe ni mvivu. Kila kitu. Maana hayana, hujatengeneza afya iliyo bora. Ili uwe na mahusiano yaliyo sahihi, tengeneza mahusiano yako yenye yawe mazuri na Mungu wako. Yaani sasa na mtu ambaye amekosa chakula fulani, lazima ataugua ugonjwa wa kwashiorkor au kiribatumbo. Maana kuna vitu vimepungua. Sawa sana Mkristo ambaye hajajua mahusiano yake na Mungu yako kiasi gani, yana kiwango kiasi gani, yani yana afya namna gani. Unajua mtu mwenye afya na mahusiano na Mungu anajua, anajielewa, anajitambua, anataka afanye nini, Mungu anataka nini, nifanye nini. Mwenye mahusiano hatakiwi kusukumwa sukumwa, yeye mwenyewe yeye anajielewa. Ni muda wa ibada, ni muda wa kufunga, ni muda wa kutoa, ni muda wa nini, anajua, anajielewa. Huyo mtu ana mahusiano mazuri yenye afya. Amen. Amina. Amina. Mpigie Yesu makofi. Tabii tuanze kulazimishana. Mpigie Yesu makofi. Itabidi tuanze kuyaomba. Mpigie Yesu makofi tena jamani. Ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya. Hayo mahusiano yako yana afya kiasi gani? Mara nyingi tunakimbizana na maisha, tunasahau kwamba tunapaswa kujenga mahusiano mazuri na Mungu wetu. Tunakimbizana na maisha, watu wako busy kutafuta hela, sawa, hatukatai usitafute pesa, tafuta pesa, lakini Mungu kwanza. Hatukatai kweli, fanya shughuli zako, lakini Mungu kwanza. Ni kweli fanya kazi, lakini Mungu kwanza. Oh, Mungu atakusaidia kwenye kutafuta, kwenye mahangaiko. Oh, ukijenga mahusiano yako na Mungu lazima utafanikiwa, maana Mungu atakutangulia, Mungu atakuwa pamoja na wewe, Mungu atakusaidia kila eneo. Mungu hawezi kukuacha wala kukuaibisha, maana tayari anajua umuhimu wako mbele zake. Anajua kwamba mwanangu maisha yake yako usalama kwa ajili yangu. Kwa Mungu hawezi akakuacha, lazima ashughulike, lazima atende, lazima afanye, lazima, lazima, yani lazima. Mahusiano tu, yani ni wewe tu.
Umekaeje? Umekaa vizuri? Na huyu baba naye muomba baraka, umekaa naye vizuri? Mahusiano yako yakoje? Weka mahusiano yako nyie wanafunzi, weka mahusiano yako na Mungu. Wengine mpaka mnatutiaga aibu. Mara mimba, mara umetoa mimba, mara unatoroshwa. Unajua kuna kitu ambacho kinakera kama Wakristo mabinti zetu wanatoroshwa. Mnamwaibisha Mungu, mnalichafua kanisa. Yaani wewe ulikuwa unaimba vizuri, nasema kweli kabinti aka. Alafu unatorosha na Muislamu, unatorosha na nani, unatorosha na pagani, unatorosha na lilevi na likibaka. Eti haya maisha jamani yamenipiga kweli. Utapigika. Maana umemwacha Mungu, lazima upigike. Halo? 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 Yaani mnatupaka kazi ngumu sana wachungaji. Tunaanza kuwaza, hivi huyu binti alikosa nini? Mbona alikuwa anaenda vizuri? Unaanza kuwaza, yani unashangaa sisi tunahangaika. Binti huyu mbona alikuwa anamtegemea kanisani? Kwa nini amepoteza tumaini lake? Kwa nini amepoteza? Jamani, unahitaji kwa uvumilivu wa Mungu ndani yako. Hata kutana magumu, omba uvumilivu wa Bwana. Mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana nivushe. Sio unatoroka toroka tu. Atoroka wewe umekuwa mbuzi. Mbuzi ndo anatoroka huyo. Yaani mbuzi anaweza akiona tu mahindi akichomoa tu kamba. Ndugu yangu kwenye mahindi yawe marefu, yawe mabichi, yawe makavu, anafakamia tu. Sasa sio wewe mtoto wa Mungu, wewe ni mzuri. Ng'ang'ana na Mungu wako. Amina. Alafu uking'ang'ana naye utapata kitu kizuri. Mara nyingi kitu kizuri hakijagi hivi hivi, ni pale ambapo umeng'ang'ana. Basi mimi namuulize mama mchungaji. Shida sasa. Anaanza, he, niende kwa mama mchungaji kabisa yani. Kabisa, he. Hii inaanzia anaanziaje inaanza. Kwa nini usiende? Sio mama yako. Tena mama yako wa kiroho kabisa. Mama, hebu nisaidie mama. Ulifanyaje fanyaje mpaka hapo ulipofikia? Hebu jamani. Ezekieli 36:27, Hesabu 17:2 hadi 5. Sitasoma. Naishia hapo, nimekwambia hili somo ni refu. Naishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee Hesabu tu hiyo 2 17 2 hadi 5. Alafu tuende tukaombe. Mabinti, hebu pungeni mkono mabinti zangu. Binti zangu wazuri, punga mkono. Unajua wengine hapa ukisema mabinti wanajijua sio mabinti, ubinti wao ulishaitoka, wameshakuwa mama. Ila tunawaona ni mabinti. Kumbe umama tayari alishapromoshaga mimba yote, anajua yeye. Kwa ukimwambia binti anakuwa na maswali mengi. Hivi kweli mimi ni binti kweli? Anaanza kujihukumu mwenyewe, hivi kweli mimi ni binti kweli? Unajua maana ya binti wewe? Haya. Nakuja kukumbuka haya maneno siku moja. Mungu naomba unisaidie siku ile tukakutane kule mbinguni. Alafu wakaanza kujitetea, oh, unajua mambo ya duniani yalikuwa magumu sana. Nani amekwambia? Ukijikana na Yesu atakusaidia. Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina. Hivi una vikwazo kama tunavyokutanaga navyo sisi wachungaji wewe? Hivi hautasema kwa sababu sisi ni wachungaji eti. Kwa sababu sisi ni wachungaji. Kwa sababu sisi ni wachungaji. Unajua mtu anakuja tu ananyoka, sio anapita pembeni ananyoka. Mchungaji mimi nakupenda. Alafu utamwambiaje? Ndio hivyo kama ulikuwa hujui hivyo.
Acha mambo yako wewe. Unatuletea ujinga ujinga tu kanisani. Nisome mtumishi wa Mungu. Sijui kwa nini haya maneno. Mbona naongea sana?
Hesabu 2
17.
Biblia inasema
17 2 hadi 5. Hesabu 17 2 hadi 5.
Biblia inasema nena na wana wa Israeli, kisha upokee kwao fimbo, fimbo moja kwa ajili ya nyumba ya kila baba, katika wakuu wao wote, kama nyumba za baba zao zilivyo.
Kama nyumba za baba zao zilivyo.
Fimbo 12.
Fimbo 12, kabila 12 za Israeli.
Kisha andika jina la kila mtu katika fimbo yake.
Andika jina la kila fimbo. Andika jina kwenye hiyo fimbo.
Na katika fimbo ya Lawi,
Na katika fimbo ya Haruni
utaliandika jina la Haruni.
Utaliandika jina la Haruni.
Maana itakuwa fimbo moja kwa kila kichwa cha nyumba za baba zao.
Hivyo umeona hayo maneno mazuri eh? Jamani, mmeona hayo maneno mazuri? Jamani, Yesu asifiwe. Usije ukajidanganya. Mtu yeyote ambaye amesimama na Mungu ameandikwa jina. Yaani hapa mimi nina jina limeandikwa. Nimefanya nini? Nimetenda nini? Yaani kila kitu unachokifanya, kila kitu. Ndio maana kuna kitabu cha matendo. Yaani kuna kitabu cha matendo. Unaandika leo tarehe ngapi? Tarehe 8. Ulifanya nini ulipoamka? Ulitenda nini? Uliwaza nini? Ulifanya nini? Ndio maana matendo yenu yote yatakuwa wazi. Sasa hayo matendo yaliendaje? Yalifikaje? Maana Mungu ana uwezo juu ya maisha yako. Maadamu wewe umeamua kung'ang'ana na Mungu, ng'ang'ana na Mungu. Ng'ang'ana na Mungu. Ng'ang'ana na Jehova. Hapo nasema mimi nilikuwa mwanafunzi, mimi nilikuwa, kwani hamna ambaye hajapitia wanafunzi? Hakunaga. Yaani wewe ukijidanganya mimi nitajitetea kwa ajili ya eti nilikuwa mwanafunzi, nikutana na vikwazo shuleni. Nani atawainua ambao walisimama kuanzia form 1 mpaka vyuo vikuu, walikutana na changamoto ngumu, lakini Mungu hawakutaka kumaibisha Mungu wao, kwani walijenga mahusiano yao mazuri na Mungu wao. Hofu ya Mungu ilikaa ndani yao, Roho Mtakatifu alikuwa ndani yao, wakaamini kutembea na Mungu wao. Wakasema hapa hatuachi kitu, tutatembea na wewe mpaka mwisho. Alafu mwisho wa siku anaolewa na ndoa nzuri, ndoa ya kipekee, anapata mume aliye salama kutoka kwa Bwana. Wewe unacheza cheza, utajitetea wapi wewe? Utasemea wapi? Haya, naomba simama. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Twende tukatabiri kwa ajili ya kule tunakoenda. Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina. Wana praise nawapenda sana. Sawa? Endeleeni na moyo wa kumtumikia Mungu. Sawa? Changamoto zipo nyingi, lakini tunatakiwa tusimame kama wanajeshi. Hivi unafikiri mwanajeshi analegelea, anaogopaga vita? Haogopi vita. Haogopi. Hapo wewe ukisimama na wewe ukasema hapa unapambana na shetani mpaka kieleweke. Unapambana naye mpaka kieleweke. Watakutenga sawa. Mimi na Yesu naendelea mbele. Kuna kipindi fulani mimi hapa, Bwana Yesu asifiwe. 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 Niliwahi kusingiziwa kwamba nimeiba, alafu nikafukuzwa. Na katika maisha yangu mimi sijawahi kuiba hata. Yaani ndio ukweli ambao naongea, sijawahi kuiba katika maisha yangu yote, sijawahi kuiba.
Yaani nyewe tunataka kuambia, sema tu ndo hivyo, tunataka kuambia vitu halisi. Mimi mama yangu mimi anayezaa mimi, mama yangu anayenizaa mimi, mama yangu anayenizaa mimi alifariki nikiwa darasa la 4. We acha Yesu huyu. Hapo wewe unaleta mchezo na Yesu. Mama mchungaji, mimi nimelelewa na baba yake na mchungaji Rutengano. Yule baba yake na mchungaji Rutengano ni mjomba. Hapo unaleta mchezo. Eti mimi yatima. Hakunaga yatima ukimpata Yesu. Yesu anageuza kila kitu. Yesu anafuta machozi. Mpaka najiulizaga hivi, kama sio Mungu mimi ningelikuwa wapi? Kama sio Yesu ningelikuwa wapi? Tungefahamiana wapi? Sikia mwana wa Mungu, muone Mungu kwamba ni wa thamani sana kwenye maisha yako. Nataka tuende tukatabiri, tukajitabiria wenyewe. Sawa watu wa Mungu? Sawa watu wa Mungu? Watu wa Mungu sawa? Unajua tunaingia hapa tulipo sasa leo tarehe 8, zimebaki siku ngapi? Wana mahesabu, zimebaki siku ngapi? 20? 23. Wewe alijua kwamba ni 30. Huu mwezi una 31. Sawa na praise wangu. Kuna mwezi, huu mwezi na 31. Tumebakia na siku ngapi? 23. Kwa hiyo hizo siku 23, hizo siku 23 ambazo ziko mbele yetu, ili tuweze kuona mwaka wa 2025, lazima tukiri ushindi kama Nabii Ezekiel alivyotabiri juu ya mifupa. Sawa? Sawa? Jamani, sawa? Hebu nyosha mkono wako. Sema, Yesu, ninakushukuru sana. Najua unanipenda sana. Maana wewe Mungu, wale unaowapenda, wale unaowapenda unawaonya na kuwakemea na kuwarudi. Ndiyo kanuni yako Mungu. Mchana wa leo ninakushukuru. Najua unanipenda. Najua unanipenda. Umesema na mimi leo. Umesema na mimi leo. Umeona maisha yangu yalivyo. Umeona njia zangu zilivyo. Yesu, naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Naomba unitetee. Naomba unisamehe. Kama yule mwana mpotevu aliyetapanya vitu vyake kwa mambo ya anasa. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Sijafanya kwa usahihi. Sijafanya kwa usahihi. Sijatenda kwa usahihi. Tangu mwaka ulipoanza mpaka leo hii zimebaki siku 23. Lakini Bwana, natamani nione mwaka 2025. Natamani nione mwaka 2025. Pasipo wewe Bwana sitaweza kuona, ila nikiwa pamoja na wewe nitaweza kuona. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natabiri mchana wa leo, natabiri maisha yangu, natabiri maisha ya ushindi, natabiri maisha ya ushindi, natabiri maisha ya uzima Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakuhitaji Bwana, ninakuhitaji Bwana, katika ubinti wangu, katika ujana wangu, katika uzee wangu, katika umama wangu, katika usichana wangu. Yesu ninakuhitaji, Yesu ninakuhitaji, Yesu ninakuhitaji, Yesu ninakuhitaji. Oh Bwana, nisaidie wewe peke yako. Nipe nguvu mpya za kuweza kuvuka, nipe nguvu mpya za kuweza kuendelea mbele, nipe nguvu mpya za kuona mwaka 2025. Nipe nguvu mpya Bwana, nipe nguvu mpya Bwana, nipe nguvu mpya Bwana. Ninakataa mipango ya adui, mipango ya kipepo, mipango ya kichawi, mauti ambayo imeandaliwa kwa ajili yangu ninaikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ajali iliyoandaliwa kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya familia yangu, ninaikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwana wa Mungu, tamka, tamka maneno hayo kwa nguvu kubwa, kwa nguvu kubwa, kwa nguvu kubwa. Tamka hayo maneno, maneno ya ushindi, maneno ya ushindi, maneno ya nguvu. Anza kuongea na Bwana, anza kuongea na Bwana. Jitabirie, jitabirie. Kataa mauti, kataa mauti, kataa mauti, kataa. Vunja roho ya mauti, vunja roho ya mauti kwenye ukoo wako, kwenye familia yako. Vunja hiyo roho, vunja hiyo roho ambayo inawaandama kila mwaka, lazima muwe na msiba. Kataa hiyo roho, kataa hiyo roho, kataa hiyo roho, kataa hiyo roho. Mwambie Mungu akusaidie. Kataa roho ya ajali iliyoandaliwa kwa ajili yako. Kataa hiyo ajali, kataa hiyo ajali kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Tunakataa ajali, tunakataa mauti, tunakataa kwa jina la Yesu aliye hai. Omba, omba kwa nguvu. Mwambie Bwana hakupe nguvu za kumtumikia. Mwambie Bwana hakupe nguvu za kumtumikia. Mwambie Bwana, nipe nguvu za kukutumikia tena katika siku hizi chache zilizobaki, lakini hata nitakapoingia mwaka 2025 nipe nguvu za kukutumikia wewe. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana akupe nguvu. Mwambie Bwana akupe nguvu za rohoni. Mwambie Bwana akupe nguvu. Bwana tupe nguvu. Yesu tupe nguvu. Kanisa lako lipe nguvu. Mabinti wape nguvu. Vijana wape nguvu. Wakina mama wape nguvu. Wakina baba wape nguvu. Tupe nguvu Bwana, kama ulivyompa nguvu Ezekieli. Tupe nguvu wanao. Tupe nguvu Jehova, kama ulivyompa nguvu Daudi. Tupe nguvu Bwana, maana ulimtumia Daudi akiwa bado kijana, Maana ulimtumia Bwana, ulimtumia Yusufu akiwa bado kijana, ni wewe peke yako. Ulimtumia Samueli akiwa bado kijana, ni wewe peke yako. Yesu simama, Yesu tutie nguvu, Yesu achilia nguvu, achilia nguvu mchana wa leo. Tupe nguvu wanao, tupe nguvu Bwana. Wewe unatenda, wewe unafanya, wewe unatosha juu ya maisha yetu. Tunakuhitaji wewe Bwana, tunakuhitaji wewe Jehova. Asante kwa neema yako, asante kwa wema wako, asante kwa sababu Mungu umesikia. Katika jina la Yesu aliye hai, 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 katika jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu simama mchana wa leo. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Asante Bwana kwa neema yako. Yuko mtu mmoja Bwana. Yesu mponye Yesu. Yesu mponye Bwana. Yesu mponye mchana wa leo. Bwana mponye Bwana. Muinue Bwana. Pandisha viwango vyake vya rohoni. Pandisha Bwana, alikuwa amechoka, alikuwa amekata tamaa. Bwana muinue tena. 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 Bwana nimuinue tena. Naona mtu mmoja anainuliwa. Naona mtu mmoja anainuliwa. Naona mtu mmoja anainuliwa. Mungu anamuinua kwenye huduma. Mungu anamuinua kwenye huduma. Mungu anamuinua kwenye huduma. Mungu anamuinua. Mungu anamuinua. Mungu anamuinua. Mungu anamuinua. Oh, pokea kuinuliwa. Pokea kuinuliwa. Pokea kuinuliwa kwa jina la Yesu. Pokea kuinuliwa. Pokea kuinuliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea kuinuliwa. Wewe Baba unafanya. Wewe Baba unatenda Yesu. Unatenda mfalme wa amani. Asante kwa neema yako. Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watumishi wako hawa. Natamka baraka kwa ajili yao Bwana. Natamka baraka kwa ajili ya maisha yao. Natamka baraka Bwana kwa ajili ya familia zao. Natamka baraka Bwana kwa ajili ya kazi zao. Natamka baraka Bwana kwa ajili ya biashara zao. Natamka baraka Bwana kwa ajili ya mashamba yao. Natamka baraka Bwana kwa ajili ya miradi yao. Ikafanikiwe kwa jina la Yesu aliye hai. Ikafanikiwe kwa damu ya Yesu aliye hai. Maana nasema kila zitakapokanyaga nyayo zenu nimewapa kwa penu. Yesu kawape, kawamilikishe. Kawamilikishe wajoli wako. Kawamilikishe Bwana. Kapanue mipaka yao. Kapanue hozi zao. Kapanue Bwana. Kapanue Yehova. Kapanue Bwana. Kapanue kama ulivyosema kwa Yabesi. Bwana ndivyo hivyo kwa jina lake Yabesi, jina ambalo liko na maana ya huzuni. Yesu ukamfurahisha Bwana, ukamwongeza Bwana, ukamzidisha. Akainue watumishi wako, kawainue Bwana, kawainue Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa neema yako, kupitia jina la Yesu Kristo